Ni saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na saa 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Regina Mziwanda.
Nami ni Ann Ngugi.
Tulionayo katika DirayaDunia.
Serikali ya Tanzania yakanusha tuhuma za kwamba jeshi la nchi hiyo limehusika kuwatesa na kuwanyanyasa wahamiaji wa Burundi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi?
Uingereza imekuwa taifa la kwanza kuidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya kupambana na virusi vya korona.
Mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kuanza tena kampeni zake za uchaguzi kesho baada ya kuwasilisha malalamiko yake kwa tume ya uchaguzi leo.
So with that, ladies and gentlemen, want to announce that tomorrow we will return.
Napenda kuwatangazia kwamba tunarudi tena kesho kwenye kampeni zetu.
Want to announce that tomorrow we will return to the campaign trail.
Na Singapore imekuwa nchi ya kwanza kutoa idhini ya kisheria kwa nyama iliyotengenezwa maabara.
Katika michezo, kwa mara ya kwanza UEFA yamchagua refa mwanamke kuendesha mechi ya ligi ya mabingwa leo usiku.
Hii inatoa ujumbe ya kwamba sasa wanawake tuzidi kuamka, tujiamini zaidi ili tuzidi kupata nafasi kubwa zaidi.
Sikiliza makala ya michezo na wachezaji hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Uingereza imekuwa taifa la kwanza kuidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya kupambana na virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni ya PfizerBiontec na inatazamia kuanza kutoa chanjo hiyo kwa wingi kuanzia wiki ijayo. Hiyo itakuwa chanjo ya kwanza kutumika baada ya kukidhi vigezo vyote vya kisayansi vinavyotambulika na kuwekwa kimatibabu. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi wa bodi maalum inayodhibiti madawa na matumizi ya bidhaa za kiafya Daktari June Raine amesisitiza kwamba vigezo vyote vya kisayansi vilizingatiwa kikamilifu.
The safety of the public will always come first. And I emphasize again that this recommendation has only been given by the MHRA following the most rigorous scientific assessment of every piece of data, so that it meets the required strict standards of safety, of effectiveness and of quality.
Usalama wa umma utakuwa jambo la kwanza kila wakati. Ninasisitiza tena kwamba pendekezo hili limetolewa tu na MHRA kufuatia tathmini iliyozingatia hatua zote za kisayansi ili kuweza kufikia viwango vya usalama, ufanisi na ubora.
Polisi nchini Nigeria wamewaokoa wasichana 10 wakati wa uvamizi wa kile kilichotajwa kuwa kiwanda cha watoto ambapo wanawake wachanga wanashikwa mateka na kubakwa kisha kutungwa mimba ili watoto wanaozaliwa wauzwe kimagendo. Hata hivyo, watu wawili wamekamatwa na mmoja kushtakiwa kwa kuhusika na biashara ya usafirishaji haramu wa watu, huku mwingine akiwa ni mwanaume ambaye polisi wanaamini anahusika na kuwabaka mabinti hao. Lakini msemaji wa polisi katika jimbo hilo la Ogun, Bimbola Oyeyemi, amesema kuwa msichana aliyelaghaiwa na mmoja wa waendeshaji jengo hilo alifanikiwa kutoroka na kuripoti kisa hicho kwa polisi. Tangu mwaka 2016, ripoti ya shirika la Umoja Mataifa kuhusu watoto UNESCO ilielezea kwamba uwepo wa viwanda vya watoto nchini Nigeria vimeenea katika taifa hilo kutokana na umaskini na ukosefu wa udhibiti kutoka kwa utawala. Vikosi vya usalama nchini Kamerun vimemkamata kijana mmoja anayeshukiwa kutekeleza mauaji ya watoto 7 katika shule ya kimataifa ya Mother Francisca katika jimbo la Kumba lililopo kusini magharibi mwa nchi hiyo mnamo Oktoba 24 mwaka huu. Ngwaniba mwenye umri wa miaka 24 ambaye anajulikana kama Kamanda Zabra alikamatwa mapema wiki hii alipojaribu kumwibia mtu mmoja mwenye umri wa makamu dola 10 za Kimarekani. Ifuatayo ni taarifa ya Kilian Ngala ikiwasilishwa na Yusuf Mazimu.
Mamlaka katika jimbo la Kumba imeiambia BBC kwamba mtuhumiwa huyo ambaye ni mpiganaji kutoka kundi la jamii ambaye imejitenga nchini humo alikuwa akihangaika kumwibia mtu mmoja mwenye umri wa makamu hivi karibu na ofisi ya msimamizi wa eneo hilo na kupelekea watu waliokuwepo hapo kupiga kelele, ndipo polisi wakaja kuwasaidia. Hata hivyo, mshukiwa huyo anayejiita kamanda alipowekwa chini ya ulinzi na jeshi la polisi akakiri ya kwamba yeye ni mpiganaji kutoka katika kundi la jamii waliojitenga nchini Kamerun. Lakini afisa tarafa mwandamizi wa jimbo la Meme, Chamberlain Ntiodong, anasema kwamba anaamini kamanda Zabra ni mmoja wa wale waliohusika na mauaji ya watoto 7 katika shule ya Mother Francisca huko Fiango, Kumba mnamo Oktoba 24. Hata hivyo, msimamizi wa eneo hilo ameongeza ya kwamba vikosi vya usalama wa eneo hilo watafanya kila liwezalo kuweza kuwakamata wale wote waliohusika na mauaji hayo. Na wakati huo huo, walimu na viongozi wa shule hiyo wamewekwa chini ya ulinzi wa polisi kwa usalama wao binafsi.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Somalia inashutumu taifa la Kenya kwa kuingilia mambo yake ya ndani na uadilifu wa taifa hilo. Katika mkutano na waandishi wa habari, waziri wa habari nchini humo Osman Aboud Bey amesema kuwa Kenya inawatuma wanachama wa upinzani nchini humo ili kudhoofisha mfumo wa utawala wa taifa hilo, lakini ameongeza kuwa nchi ya Kenya ina tabia kama serikali ya Tigray. Na hatimaye ni kwamba mashirika ya kutoa misaada yamesema kuwa dawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi zenye ladha tamu ya matunda ya strawberry kwa ajili ya watoto zitaanza kutolewa katika nchi za Afrika kuanzia mwakani. Hizo zitakuwa ni dawa za kwanza zenye ladha tamu kukabiliana na VVU kupatikana kwa ajili ya watoto. Umoja Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watoto milioni 1.5 kote duniani wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini wanasema ni nusu tu ya idadi hiyo ndio wanaopata matibabu. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema sasa hatua ya kusaidia kukabiliana na hali hiyo inawadia. Dawa zenye ladha tamu zitakuwa mwafaka kabisa kwa watoto wenye VVU. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia waweza kuchangia yale utakayoyasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika neno BBC Swahili. Jioni hii uko nami Ann Ngugi na mwenzangu ni Regina Mziwanda. Regina, umeshindaje hii leo?
Alhamdulillahi, sijui wewe. Na moja kwa moja basi tuwaalike wale ambao wanategea matangazo ya DirayaDunia kuwa nasi. Na taarifa ya kwanza kabisa ambayo leo hii tutaanza nayo ni juu ya serikali ya Tanzania kukanusha tuhuma ya kwamba jeshi la nchi hiyo limehusika kuwatesa na kuwanyanyasa wahamiaji wa Burundi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Ripoti mpya ya shirika la Human Rights Watch imeituhumu Tanzania kupitia jeshi lake la polisi kwamba iliwatesa wakimbizi wa Burundi, ikisema iliwakamata wakimbizi wapatao 11 kiholela tangu mwaka wa jana, wengine 8 wakarudishwa kwa nguvu nchini mwao Burundi. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas nilimuuliza kutaka afafanue juu ya ripoti hiyo.
Labda cha kwanza niseme hiyo ripoti nimeiona, na kimsingi ukiisoma ina tuhuma na ina taarifa za kuungaunga, yaani unakuta wanasema tu wameongea na watu ambao hawakupenda kutajwa. Mara inasema kuna taarifa zimepelekwa kwenye baadhi ya taasisi za kimataifa. Sasa mi niseme hiyo taarifa haina msingi wowote na ukweli wowote. Tanzania, rekodi ya Tanzania kwenye kuhifadhi wakimbizi haiwezi kuwa na tashtiti yoyote, haiwezi kuwa na shaka yoyote. Tumeanza sisi kuhifadhi wakimbizi hata kabla dunia haijatunga mkataba wa kimataifa unaozitaka nchi duniani kuwakubali wakimbizi na kuwapa hifadhi wa mwaka 51. Sisi tangu miaka ya 30 40 tunahifadhi wakimbizi. Tumetumia rasilimali zetu nyingi sana za serikali za taifa, tumetenga maeneo mengi sana kuweka kambi za wakimbizi majirani zetu wanapopata changamoto. Sasa inapokuja taarifa kama hiyo, mi nafikiri malengo yake tuyapuuze tu, kwa sababu sisi hata leo tunaendelea kuwahifadhi wakimbizi na kila pale ambapo nchi zao zinarudi kwenye hali ya amani, tumekuwa tukishirikiana na hizo nchi na hata shirika la kimataifa la umoja, shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi tunashirikiana nao kuwarejesha kwenye nchi zao.
Naam. Dr. Abbas, nataka fahamu kutoka kwako unaposema kwamba ati taarifa hii umeiona ni kutoka katika shirika hilo, manake wao katika ripoti yao wamebainisha kwamba imetuma barua kwa serikali ya Tanzania kupata majibu ya uchunguzi wa madai hayo, lakini mpaka sasa haijajibiwa. Je, mmepokea barua hiyo na ndipo ulipoiona?
Na hata madai hayo nimeyashangaa kwa sababu mi ndo msemaji mkuu wa serikali. Mezani kwangu hakuna barua yoyote, lakini ninachosema, kama kuna changamoto zozote kwenye usimamizi wa wakimbizi, Tanzania ipo ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia haki za wakimbizi. Serikali yetu ipo, hizo changamoto tungeletewa tukazitatua. Nachosisitiza, Tanzania haiwezi Limewatesa wakimbizi. Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi? Sasa nasema hizi ripoti nyingine tuzisamee tu, tuendelee na maisha yetu.
Licha ya kuzisamea Dr. Abbas, kwa nini uchunguzi huu uinyoshee kidole Tanzania? Unaweza ukawa na maoni juu ya hili?
Hoja yangu ni kwamba nashangaa, yaani mimi mwenyewe nashangaa.
Na basi ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas pale. Tukisonga mbele ni kwamba lakini ripoti hii ya Human Rights Watch inasema nini hasa kuhusu madai haya kuhusu kuteswa kwa wakimbizi wa Burundi? Awali mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na Bi Audrey Kawire Wabwire ambaye ni afisa wa habari katika shirika hilo.
Ripoti ya Human Rights Watch limepata kwamba mamlaka ya Tanzania wamewatesa wakimbizi wa Burundi kuanzia mwisho wa mwaka jana 2019 hadi sasa haijulikani wakimbizi wengine waliko, maana ni kama walitoweshwa. Na haya mateso ndio tulipata wakati tumehojiana na mashahidi na pia familia za hao wakimbizi.
Lakini Aubrey, serikali ya Tanzania imekana madai ya uchunguzi wenu. Mna ushahidi wowote kuthibitisha hayo mnayosema kwamba baadhi ya wakimbizi wa Burundi wamenyanyaswa na kufanyika ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi yao, ikiwemo hayo mateso ambayo umetoka kuyasema punde?
Naam, kwa kweli tuliandika barua tulipomaliza huu utafiti kwa serikali ya Tanzania, hatukupata majibu yoyote, lakini tumezungumza na mashahidi wengi na familia za watu ambao wametoweshwa hadi sasa, na wanasema kwamba hawajui jamaa zao walipo, na wengine ambao wameumizwa pia wameeleza vizuri sana yaliyowafanyikia. Kwa hiyo hiyo ndio evidence ambayo tulikuwa nayo kupata kwamba kesi hizi ni kweli.
Aubrey, mmempelekea nani hiyo barua mnayodai kwamba mliipelekea serikali ya Tanzania? Kwa sababu serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake mkuu imekana Dr. Hassan Abbas kusema kwamba imewatumia barua hiyo. Yeye anasema hajaiona. Sasa mnaposema mmeipelekea serikali, ainisha ni nani hasa?
Na tuliandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa huduma za wakimbizi katika Wizara ya Ndani, na pia tuliandika barua kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro. Barua hiyo tuliandika Oktoba tarehe 26 mwaka huu.
Mmewasilisha haya madai yenu kwa shirika la wakimbizi duniani UNHCR na shirika ambalo linawahudumia hasa wakimbizi,
Naam, tumewasilisha ripoti hii na kwa mapendekezo yetu tumewahimiza kwamba watangaze rasmi kuwa kuwalazimisha wakimbizi kuondoka ni kosa, na pia kuhimiza serikali ya Tanzania isitishe kuwalazimisha hao wakimbizi.
na mmetoa ripoti hiyo. Kwa nini hamjawasilisha kwanza kwa serikali ya Tanzania na ile ya Burundi, mkaamua kutoa kwa vyombo vya habari kuzingatia itifaki za serikali?
Shirika la Human Rights Watch inapofanya utafiti wowote huwa inaandika barua kwa mtu yoyote au shirika lolote au nchi yoyote ambayo imetajwa katika hilo ripoti. Na tuliandika barua kwa serikali ya Tanzania, serikali ya Burundi na watu wengine ambao wametajwa kwenye ripoti. Na huwa wakati mwingine huwa tunapata majibu, lakini kwa kesi ya hii ripoti hatujapata majibu kutoka serikali ya Tanzania wala serikali ya Burundi.
Sasa wakati mnafanya ripoti zenu Aubrey, mnalenga nini hasa katika uchunguzi wenu?
No. Uchunguzi wa Human Rights Watch huwa inaangalia haki za kibinadamu. Maana kama haki imekiukwa, uchunguzi wetu unaangalia ni haki gani, ni kina nani ambao labda wameumizwa au haki zao wananyimwa, wanakandamizwa. Kisha hizi ripoti huwa tunaziwasilisha kwa mamlaka au nchi au tume ambayo zinazofaa, na kuendelea kusukuma mazungumzo ili kupata kwamba hao watu watapata haki yao mwishoni.
Na kumekuwa na madai ya kwamba mashirika ya kimataifa yana maslahi kwa uwepo wa wakimbizi. Sasa ni kwa kiasi gani nchi za Burundi na Tanzania zinawaamini kwa mnachokisema ama ziwaamini kwa mnachokisema leo?
Siwezi kusema nia au imani ya serikali yoyote, maana hata kwa hii ripoti tumewaandikia barua.
Kama wangekuwa wametujibu, ndipo ningekujibu nikuambie kwamba wametujibu hivi, wameamini, hawajaamini, lakini wakati ambapo hatuna majibu, basi siwezi kuzungumza kwa niaba yao.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Kwenye matangazo ya DirayaDunia tunaangazia hizi taarifa na nyinginezo, ikiwemo serikali ya Tanzania kukanusha tuhuma za kwamba jeshi la nchi hiyo limehusika kuwatesa na kuwanyanyasa wahamiaji wa Burundi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
Tanzania haiwezi kumdhuru mkimbizi ambaye sisi wenyewe ndio tumemkubali. Tungeweza kumkataa, lakini ndio tumemkubali, tukamhifadhi, akapata kinga ya kimataifa, akae nchini kwetu mpaka nchi yake itakaporejea amani arejee. Tunashiriki vipi tena kwenye juhudi za kumhujumu huyo mkimbizi?
Uingereza imekuwa taifa la kwanza kuidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya kupambana na virusi vya korona. Na mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine ataanza tena kampeni zake za uchaguzi kesho baada ya kuwasilisha malalamiko yake kwa tume ya uchaguzi ya nchi hiyo. Hii ni BBC.
Na basi swadakta, ikiwa unaungana nasi hivi sasa, unaendelea kusikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Ann Ngugi na mwenzangu ni Regina Mziwanda. Tukisonga mbele ni kwamba mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kuanza tena kampeni zake za uchaguzi kesho baada ya kuwasilisha malalamiko yake kwa tume ya uchaguzi. Kyagulanyi ameomba tume ya uchaguzi kuondoa jeshi katika kampeni za uchaguzi, akidai kufuatia matokeo yaliyotokea walipojeruhiwa baadhi ya watu ambao wako kwenye timu yake anayofuatana nayo wakielekea kwenye kampeni za uchaguzi. Na sasa moja kwa moja tunaungana naye mwandishi wetu Isaac Mumena akiwa nchini Uganda. Sijui kama unanipata vyema Isaac.
Na kupata vyema kabisa.
Na Mumena, hali ilikuwaje wakati Bobi Wine alipofika katika tume ya uchaguzi kuwasilisha malalamishi yake?
Hali ilikuwa shwari, kwani kulikuwa na ulinzi mkubwa wa walinda usalama kutoka nyumbani kwake Bobi Wine hadi makao makuu ya tume ya uchaguzi, barabara kuu ya kwenda Jinja, ambapo jeshi la polisi pamoja na polisi waliweza kushika doria na kuzuia wafuasi wake wasisogee katika eneo hilo.
Na je, swala hili kuhusu wanahabari, yani waandishi wa habari, sasa mlikubaliwa kusikiliza aliyowasilisha?
Mkutano huo na tume ya uchaguzi hawakubali wanahabari kwenda ndani baada ya Kyagulanyi kufika na timu yake ya watu watano wakiwemo wanasheria wake na viongozi wa tume ya uchaguzi walioongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Simon Byabakama.
Na je, sasa Bobi Wine alisema nini baada ya kutoka katika tume ya uchaguzi?
Baada ya kutoka kwenye tume ya uchaguzi alizungumza na waandishi habari na kuwafahamisha kwamba amefahamisha tume ya uchaguzi jinsi anavyosumbuliwa na walinda usalama na kushindwa kufanya kampeni zake katika wilaya 18 mpaka sasa, kama anavyoelezea mwenyewe.
We wanted to tell the Electoral Commission that the police and the military are trying to kill us.
Tunapenda kufahamisha kwamba tume ya uchaguzi, polisi na jeshi wanataka kutuua, hivyo tunataka taifa na dunia nzima kutambua hilo.
They are trying to harm us. And we want the entire nation and the entire world to know what is happening. We have told them that we know that they are supposed to be in charge of this election.
Tumewaambia kwamba wao ndio wenye mamlaka na madaraka ya zoezi la uchaguzi.
We've asked them to prevail over the police and the military, to tell them to keep out of this election, especially the military.
Kwa hivyo wafahamishe jeshi la polisi watoke kwenye zoezi la uchaguzi, hususan jeshi.
We have asked them to ask the police to stop blocking the roads, to stop determining our campaign venues, because that is not their So with that, ladies and gentlemen, we want to announce that tomorrow we will return to want to announce that tomorrow we will return to the campaign trail.
Tumewaomba wajulishe polisi na kuacha kutuzuia kugeuza sehemu ambazo tulipanga kufanya mikutano ya kampeni, kwani huo sio wajibu wao. Napenda kuwatangazia kwamba tunarudi tena kesho kwenye kampeni zetu.
Na basi hiyo ni sauti ya Bobi Wine hapo. Je, Mumena, jeshi la polisi limesema chochote kuhusu kujibu tuhuma ambazo tumezisikia?
Awali msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amekanusha madai hayo ya Bobi Wine na kusema kwamba yeye ndiye mwenye makosa kwa kuvunja kanuni za afya kudhibiti virusi vya korona, kama anavyosema msemaji huyo.
It is therefore not true that there were any shootings that led to the death of supporters or civilians in the last 2 days that the Honorable Kyagulanyi was holding campaigns in Mukono, Buikwe, Kayunga, and even in the incident of Kayunga and Jinja, that there was no death by shooting.
Hivyo sio kweli kwamba kulikuwa na ufyatuaji risasi na kuuawa wafuasi au raia katika muda huo wa siku mbili za kampeni za Mheshimiwa Kyagulanyi sehemu ya Mukono, Buikwe, Kayunga na Jinja. Hata katika ajali ya Kayunga na Jinja hakuna mtu aliyefariki kwa kupigwa risasi.
Na basi ni kushukuru sana mwanahabari Isaac Mumina ukiwa pale Uganda, na bila shaka tutazidi kuwa nawe pindi siku za uchaguzi zinapokaribia.
Naam, Ngugi, wakati wewe unatokea huko Uganda, mimi nakuja hapo nchini Kenya ambapo makamu wa rais wa Kenya William Ruto ametoa wito wa mageuzi zaidi katika rasimu ya katiba iliyopendekezwa ili kukidhi mahitaji ya Wakenya wote. Akiongea katika makazi yake rasmi mjini Nairobi baada ya kufanya mkutano na viongozi wa kisiasa ambao ni washirika wake, Bwana Ruto amesema hakuna haja ya kuwashurutisha Wakenya kushiriki katika kura ya maoni wakiwa wamegawanyika. Tangazo hilo la Bwana Ruto limepokelewa kwa hisia tofauti, huku baadhi ya wapinzani wake wakipuuza mapendekezo hayo na kumtaka Bwana Ruto na wafuasi wao kujiandaa kwa kampeni ya kupinga ama kuunga mkono rasimu hiyo ya katiba. Taarifa zaidi na Robert Kiptoo.
Kwenye azimio lililosomwa na wabunge kadhaa baada ya mkutano huo, wajumbe waliohudhuria mkutano huo ulioongozwa na makamu wa rais William Ruto walisema kuwa dhamira kuu ya mpango wa maridhiano ulioanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta almaarufu BBI ilikuwa ni kuunganisha Wakenya. Hata hivyo, wamedai kuwa mpango huo sasa umegeuka na kuwa chombo cha kuwagawa Wakenya. Jumla ya wabunge 146 pamoja na magavana kadhaa na manaibu wao na wataalamu wengine wa sheria walihudhuria mkutano huo. Wamesema kuwa mpango mzima wa BBI sio swala la dharura, hasa wakati huu Kenya inapokabiliana na janga la korona ambalo limesababisha idadi kubwa ya Wakenya kupoteza nafasi zao za kazi. Ruto amesema kuwa kwa sasa Kenya ina madeni mengi ya kigeni na kuwa haikuwa jambo la busara kufanya kura hiyo ya maoni mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu, akisema hatua kama hiyo itawaongezea Wakenya mzigo mkubwa zaidi.
Napendekeza hii bilioni 15 badala ya kutumika kwenye referendum, tuweze kutumia hiyo pesa kushughulikia janga la corona na mambo ya uchumi ambayo iko chini kwa saa hizi, na tuweze kupiga kura hii ya maamuzi pamoja na uchaguzi 2022.
Wabunge hao wanaomuunga mkono makamu wa rais wamependekeza kuwa kura hiyo ya maoni inaweza kufanyika sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ili kuiepushia nchi na walipa kodi mzigo zaidi.
Hatutaki kwenda kwenye kura ya maamuzi ya kusema tu ndio ama la. Bunge letu la Kenya tayari inatengeneza sheria ambayo itasimamia mambo ya referendum, na hiyo sheria inapendekeza ya kwamba kuwe na kura katika articles ama vipengele tofauti. Hakuna haja ya kusema ndio ama la. Kama unapenda mambo ya 35%, asilimia 35 kwenda kwa kaunti, unaweza kusema ndio. Kama kuna kipengele ingine hauamini, unaweza kusema la, na inawezekana tuwe na maswali kama 5, 6 ama 7 ili tusiende katika kukataa ili hali uko na mambo ambayo ungependa yapite kule ndani.
Aidha, wamesema kuwa baadhi ya mapendekezo yaliyomo kwenye rasimu ya katiba inayopendekezwa na BBI yanaweza kuidhinishwa na bunge bila ya kuwashurutisha Wakenya kushiriki katika kura ya maamuzi. Hata hivyo, wamesema kuwa baadhi ya mapendekezo yao yalijumuishwa kwenye rasimu hiyo ya katiba.
Tumeona ya kwamba kuna mambo wa Kenya stakeholders mbalimbali walitoa maoni yao na mambo kadha yamechukuliwa na sasa ni imewekwa katika katiba ambayo imependekezwa. Mambo yale mengine yote yameshughulikiwa, lakini tumesema ili tuweze kutembea pamoja kama Wakenya, kuna mambo machache ambayo pia ni ya muhimu. Bado kuna utata mambo ya judiciary na independence ya judiciary. Tuko na mapendekezo ya vile kuondoa utata huo. Tuko na maneno ya representation ambayo tumekubali kwamba sehemu za wakilishi bunge zingine 70 ziundwe, lakini tumependekeza ya kwamba 20% IEBC wapatiwe nafasi, 20% waweze kurekebisha, ndio tuweze kushughulikia sehemu ambazo wametoa malalamiko.
Kufuatia mkutano huo ulioongozwa na makamu wa rais, hatma ya mpango wa kuandaa kura ya maamuzi nchini Kenya unaendelea kugubikwa na hali ya sintofahamu, huku Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga wakiwa tayari wameanzisha zoezi la kukusanya sahihi ili kuwasilisha kwa tume ya uchaguzi kabla ya kufanyika kwa kura ya maamuzi. Hata hivyo, uhusiano kati ya Rais Kenyatta na makamu wake William Ruto unaendelea kusambaratika.
Robert Kiptoo, BBC, Nairobi.
Na basi kutoka Kenya tuelekee uwanjani naye Yves Bucyana.
Naam, nianze na mechi za ligi ya mabingwa zinazopigwa leo usiku. Mabingwa wa Italia Juventus wanakipiga dhidi ya Dynamo Kiev ya Ukraine. Mwamuzi atakuwa mwanamke Stephanie Frappart kutoka Ufaransa. Hii ikiwa mara ya kwanza kabisa katika ligi ya klabu bingwa Ulaya mechi ya wanaume mwamuzi kuwa mwanamke. Jonesia Rukyaa Kabakama ni refa nchini Tanzania. Alikuwa mwanamke wa kwanza Afrika kuwa mwamuzi katika mechi ya wanaume ngazi ya bara mwaka jana alipoamua kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana wasiozidi umri wa miaka 17 nchini Tanzania. Anasema wakati umewadia hata ngazi ya kombe la dunia wanaume wanawake kupewa nafasi. Ni katika mazungumzo na Peter Musembi wa BBC.
Kwa kweli furaha inakuwa ni kubwa sana isiyoelezeka, kwa sababu pale kitu cha kwanza ni kwamba unakuwa sio wewe ndio umekwenda pale kuofficiate wewe kama wewe, lakini tayari unakuwa unawawakilisha wanawake mamilioni nyuma yako, ndio wanakuwa wanakutazama. Hii inatoa ujumbe ya kwamba sasa wanawake tuzidi kuamka, kwa sababu tayari ukiona kama mashindano makubwa mwanamke ameaminiwa, na utakuta si kwamba hakuna wanaume wa kuchezesha, lakini kaaminiwa yeye kuchezesha. Sasa ni wakati wa wanawake kama mwanamke kusimama, wewe kama wewe ukajiamini. Kama wao wameanza kutuamini, basi na sisi tujiamini zaidi na tuzidi kuwaaminisha ili tuzidi kupata nafasi kubwa zaidi.
Mechi nyingine zitakazochezwa ni Manchester United kuialika Paris Saint-Germain ya Ufaransa, Sevilla dhidi ya Chelsea, Krasnodar kukipiga dhidi ya Rennes, Istanbul Basaksehir kuchuana na Leipzig, Borussia Dortmund kumenyana na Lazio, Club Brugge kukipiga dhidi ya Zenit St Petersburg, nayo timu ya Ferencvaros ya Hungary kuchuana dhidi ya Barcelona. Na sasa ni tetesi za soka Ulaya na Paula Ode.
Manchester United na Chelsea zinamfuatilia kwa karibu mlinzi wa Brighton Mwingereza Ben White mwenye umri wa miaka 23 mwenye thamani ya juu. Barcelona anamfuatilia kwa karibu upatikanaji wa kiungo wa kati nyuma wa Arsenal Shkodran Mustafi mwenye umri wa miaka 28 na mlinzi wa Chelsea Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 27, huku wachezaji hao wa kimataifa wa Ujerumani wakiwa hawatakiwi na klabu zao. Tottenham na Arsenal ni miongoni mwa klabu kadhaa zenye nia kumsaini kiungo wa kati wa Red Bull Salzburg Dominik Szoboszlai mwenye umri wa miaka 20, huku RB Leipzig, AC Milan na Atletico Madrid pia wakimtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Hungary.
Nihitimishe na kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane amesema hana mpango wa kujiuzulu kukifundisha klabu hicho kufuatia kichapo cha 2-0 jana dhidi ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine katika mechi za ligi ya mabingwa Ulaya na kusababisha timu hiyo ya Real Madrid kuhitaji miujiza ili kufuzu hatua ya mtoano. Michezo leo, mimi ni Yves Bucyana.
Naam, tukisalia viwanjani, michezo ya CECAFA kwa vijana chini ya miaka 20 imekamilika leo hii nchini Tanzania kwa Uganda kuibuka kidedea baada ya kuwachapa mabingwa watetezi Tanzania kwa goli 4-1. Mwenzangu Yusuf Mazimu amezungumza na mwandishi wa michezo nchini humo Ahmed Ali anaelezea tathmini ya mchezo huo.
Ni simanzi kubwa imetawala kwa mashabiki wa Tanzania, viongozi wa mpira wa Tanzania na kila mtu ambaye anahusika na Utanzania, sababu licha ya kwamba tayari tumefikia malengo ya kufuzu AFCON ambayo ndio ilikuwa lengo kuu la mashindano haya, lakini pia kuchukua kombe hili lilikuwa ni moja ya malengo ya Tanzania na hilo halijaweza kufanyika. Na sio tu tumefungwa kwenye fainali, lakini tumefungwa magoli mengi.
Lakini ilionekana imefanya vizuri katika hatua za kwanza ikishinda mabao mengi mengi tu. Imekuwaje hii leo Ahmad?
Siwezi kusema tulikutana na wapinzani dhaifu, lakini inaweza ikawa sio kipimo kizuri sana. Yes, mechi ya kwanza tulishinda goli 6-1 dhidi ya Djibouti. Mechi ya pili tukashinda goli 7-1 dhidi ya Somalia. Mechi ya tatu ambayo unaweza kasema ni ngumu, tukashinda goli 1 pekee. Kwa hiyo unaweza kaona nafasi ya kutoka magoli 7 hadi kuja goli 1, maana yake ni kwamba tuliokutana nao mwanzoni hawakutupa challenge ya kutosha.
Ukiangalia michuano kwa ujumla wake toka imeanza mpaka hii leo inakwenda kuhitimisha, tathmini kwa ufupi sana Ahmad, unaonaje kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki?
Ni improvement kubwa kwa CECAFA. Mashindano yamefanyika kwa Kiwango cha ubora wa hali ya juu kuanzia kwenye kituo cha Sheikh Amri Abeid pale Arusha mjini hadi huku Black Rhino Karatu. Mashindano yamefanyika kwa ustadi wa hali ya juu. Kamati mbalimbali za CECAFA zilikuwa zikifanya kazi. Ikitokea mtu amefanya makosa ya kinidhamu anahukumiwa hapo hapo. Kwa hiyo tuseme kwamba baraza hili la vyama vya soka kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati imeimprove sana kwenye usimamiaji wa mashindano yao.
Naam, asante sana Ahmed Ali akiwa na mazungumzo na mwenzangu Yusuf Mazimu. Na sasa walau baada ya muda tutakwenda kukuletea taarifa zinginezo ulimwenguni. Unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Kaa nasi katika matangazo ya DirayaDunia. Kuna mmoja ameshangaa juu ya nyama kutengenezwa maabara. Hiyo taarifa itakujia. Kaa nasi katika DirayaDunia.
BBC.
Hii ni Global News Beat, mimi ni Phyllis Mwatee. Bunge la Korea Kusini limepitisha mswada ambao unawaruhusu wasanii wa nchi hiyo walio na umaarufu mkubwa kusitisha masomo yao ya kijeshi hadi watakapofika miaka 30. Vijana wote walio na umri wa miaka kuanzia 18 hadi 28 hutakikana kufanya mafunzo hayo ya lazima kwa miezi 20. BTS ni mojawapo ya bendi maarufu kutoka Korea Kusini.
BBC.
Swala la afya ya akili ni swala ambalo wengi bado hawataki kulizungumzia. Hata hivyo, jinsi watu wanavyopata ufahamu zaidi kuhusu hili ndivyo watu wanavyojitokeza zaidi. Mwanamuziki wa mdundo wa rap Machine Gun Kelly amefunguka juu ya afya yake ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya. Nyota huyo ameelezea kwenye majadiliano na jarida la Interview kuwa tayari anaona mtaalam wa masuala ya afya ya akili na anaona akiwa nafuu.
BBC.
Mashirika ya kutoa msaada yanasema dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi zenye ladha tamu ya matunda ya strawberry kwa ajili ya watoto zitaanza kutolewa katika nchi za Afrika kuanzia mwakani. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watoto milioni 1.5 kote duniani wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini wanasema ni nusu tu ya idadi hiyo ndio wanaopokea matibabu. Kwa habari zaidi basi tembelea tovuti ya BBCswahili, matangazo ya moja kwa moja. Drake, Bad Bunny, Dua Lipa na The Weeknd ni miongoni mwa wasanii ambao nyimbo zao zimetizamwa na kupakuliwa zaidi mwaka huu kulingana na takwimu kutoka kwa jarida la Spotify. Drake alikuwa msanii maarufu nchini Uingereza, huku wimbo wa The Weeknd wa Blinding Lights ukiwa ndio uliochezwa zaidi. Hata hivyo, mwanamuziki Bad Bunny wa kibao hiki ndiye aliyetajwa kuwa msanii mkubwa zaidi duniani. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Tuangazie kidogo masuala ya biashara ambapo watu wengi walioko kwenye ajira rasmi wameanza kutafuta mbinu mbadala za kujipatia riziki ili kujiongezea kipato, hasa wakati huu ambapo janga la korona limesababisha wengi kupoteza ajira ama hata kupunguziwa mshahara. Je, uanzie wapi iwapo unataka kujiongezea kipato? Mwandishi wetu kutoka kitengo cha biashara Peter Mwangangi anaarifu zaidi.
Jane Makena amekuwa wakili kwa miaka 7 sasa, akiwakilisha wateja wake katika mahakama nchini Kenya, lakini taaluma hii haijasazwa na athari za janga la COVID-19 na sasa amelazimika kuzingatia vyanzo vingine vya riziki.
Nilianzisha kampuni yangu mwaka wa 2019 mwezi wa 7, na nilikuwa nafikiria mwaka wa 2020 ndio mwaka nitaweza kupata riziki mzuri, clients, customer wengi, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya hii COVID-19, maneno haikuenda vile nilitarajia, na tukafungiwa, koti zikafungwa, registry zile tunafanya nazo kazi zikafungwa kutoka mwezi wa 3, na ikabidi tukae kwa nyumba miezi mingi. Nikakumbuka nilikuwa na talanta, ile talanta nayo nilikuwa nayo sikuitumia nilikuwa mdogo, na nilikuwa napenda sana kuandika vitabu za hadithi. Kwa hivyo nilikuwa naandika, lakini sija publish, sijachapisha kitabu. Nikaamua kurudi nichukue zile, nilikuwa na manuscript mingi sana nimeandika, nikaamua kuenda nimalizie hizo manuscript, nifanye editing, niende ni publish. Na ndio hiyo wakati sasa nilimalizia vitabu 2 za watoto na zikaanza kunipea hela.
Paul Mashauri kutoka Dar es Salaam, Tanzania ni mtaalamu wa uchumi na biashara, lakini taaluma hii haijamzuia kujitosa katika biashara nyingine.
Pamoja na kwamba mimi ni mfanyabiashara katika biashara za magari, transporter, lakini zaidi hapo pia mimi nina vipaji vingi. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mwigizaji, mimi ni mtengenezaji filamu, mimi ni mwandishi wa vitabu, mimi ni mzungumzaji katika shughuli za kitaifa na kimataifa, mimi ni coach.
Katika kipindi cha miezi mitatu kufikia Juni mwaka huu, Wakenya milioni 1.7 walipoteza ajira zao kulingana na shirika la takwimu la kitaifa KNBS. Utafiti wa Benki ya Maendeleo ya Afrika unaonyesha kuwa huenda bara la Afrika likapoteza nafasi za ajira milioni 30 mwaka huu kutokana na athari za maambukizi ya COVID-19. Njia moja ya kujikinga dhidi ya athari hizi ni kuwa na riziki mbadala, ila wengi hawajui waanzie wapi. Huu hapa ushauri wa Paul Mashauri.
Jambo la msingi katika kipindi hichi ni kujiamini. Mara nyingi watu wengi wana vipaji na wana uwezo, lakini wao wenyewe hawaamini kama ule uwezo wao unatosha kuanza kufanya kitu. Nachotaka kusema ni kwamba hata wale ambao unawaogopa leo hii na kuwafuatilia matajiri wakubwa, hata wao wanajiona kwamba bado hawajafika, yani wanajiona kama bado wana mapungufu, lakini wamekuwa na ujasiri wa kuanza. Unajua kushangaa kwa nini watu ambao hawajaenda shule kabisa ndio matajiri? Wanathubutu, yani hawana taarifa nyingi za kuwatia hofu. Shida sisi na nyinyi ambao mmeenda shule mna taarifa nyingi mno kiasi kwamba zinawachanganya. Ninachosema tu ni kwamba hapo ulipo unatosha, anza na hapo ulipo na utakuwa taratibu.
Peter Mwangangi, BBC Biashara.
Na basi huku serikali ya Ethiopia ikisema kuwa vita vimekwisha, mkuu wa TPLF Debretsion Gebremichael ambaye amekuwa akipambana na wanajeshi wa serikali ya Ethiopia anasisitiza kuwa hawatakata tamaa katika kuwafikia azimio lao. Na kwa mengi sasa, moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi naungana na Bi Asli Galgalo kutoka kitengo cha BBC Horn of Africa. Karibu sana Asli.
Shukran sana Ann.
Na kingi ambacho pengine wasikilizaji wetu wangependa kujua ni kipi kipya kutoka Ethiopia?
Kama unavyojua, waziri mkuu wa Ethiopia alisema vita vimekwisha katika eneo hilo, lakini kama unavyosema Debretsion Gebremichael alisema vita vitaendelea. Lakini hapo jana mkuu wa Tigray aliyeteuliwa na serikali katika serikali ya mpito alikuwa mji mkuu wa Tigray Mekele hapo jana na akateua meya mpya katika mji huo. Jambo lingine ambalo limetokea hapo jana ni kwamba mmoja wa viongozi wa kamati kuu 9 ya TPLF aliripotiwa kujisalimisha kwa serikali hapo jana. Mkuu huyo aliyejulikana kama Keria Ibrahim alikuwa spika wa bunge, lakini alijiuzulu mwezi Julai baada ya serikali kuahirisha uchaguzi, akisema kuwa hawezi fanya kazi na serikali ya Abiy aliyosema ni ya kidikteta na fisadi. Yaliyotokea leo ni kwamba mawasiliano yamerejeshwa katika maeneo ya magharibi ya Tigray kama vile Humera, Maikadra, Dansha na Alamata. Watu wengi hawajaweza kuzungumza na familia zao kutoka eneo hilo kwa mwezi mmoja sasa, tangu vita ianze, lakini leo wengi wameelezea furaha yao baada ya kuweza kuzungumza na jamaa zao. Mengine ni kwamba akaunti ya benki za wale waliokuwa wamefungua akaunti zao katika jimbo la Tigray vimerejeshwa. Hapo awali serikali ilikuwa imefunga kaunti hizo wakidai kuwa wanafanya
Wanafanya uchunguzi.
uchunguzi, samahani.
Naam.
Aha. Mengine ni kwamba wanajeshi 10,000 ambao walikuwa kati ya amri ya kaskazini kule Tigray wamefika katika jimbo la Amhara hivi leo. Wanajeshi hao walivamiwa na kutekwa nyara na wanamgambo wa TPLF na polisi maalum ya eneo hilo tarehe 3 Novemba. Walitueleza yale waliopitia wakati kwa muda huo waliokuwa katika eneo la Tigray. Wanasema kuwa walivuliwa sare zao za kijeshi, wengine waliuawa katika mapigano baina yao na wakuu wao waliojiunga na wapiganaji wa TPLF. Wanasema baadaye wakuu hao walikuja na kuambia waweke silaha zao chini, silaha zote na kile walichokuwa nacho viliibiwa. Baadaye walifungiwa pahala pamoja na kuwekewa, wanasema walikuwa wanapewa mkate moja kwa siku.
Naam.
Wanasema pia waliposema wanataka kurudi makwao, wanajeshi 500 waliwekwa kwa lori moja na kusafiri kwa zaidi ya siku 4 ambapo walifika eneo la Amhara.
Ala.
Hapo wanasema walipokelewa vyema na wenyeji na serikali ya jimbo hilo. Unakumbuka kuwa ni baada ya wanajeshi hawa kuvamiwa ndipo waziri mkuu aliamuru wanajeshi kuanzisha operesheni katika jimbo hilo.
Na bila shaka ni maelezo mengi, lakini bila shaka kunaonekana kuna mabadiliko mengi yamefanyika tangu juzi. Lakini cha mno kabla sijakuaga, je, hali ya usalama kijumla ikoje sasa?
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba serikali imesema vita vimekwisha. Na wanamgambo wa TPLF na wapiganaji wao wanasema vita vitaendelea. Lakini kwa leo hakuna kesi yote imeripotiwa.
Na basi ni kushukuru sana Bi Asley Galgalo, na bila shaka ni furaha yetu kila wakati kuungana nasi ili kutupa maelezo zaidi kuhusu yanayojiri kule Ethiopia.
Naam, zaidi ya hayo basi, wale waliokuwa na tashwishi ya kutaka kusikia juu ya nyama, najua mmejiuliza nyama gani? Ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku? Lakini akiwemo Innocent Bugingo alisema nyama ya maabara, mbona unataka kutuletea tabu? Yote hayo, Singapore imekuwa nchi ya kwanza kutoa idhini ya kisheria kwa nyama iliyotengenezwa maabara. Uamuzi huo unaanzisha mpango wa kampuni yenye makao yake nchini Marekani ijulikanayo kwa lugha ya Kimombo Eat Just, ikimaanisha kula tu, kuuza kuku aliyekuzwa kimaabara katika jimbo hilo. Nyama hiyo ya maabara huundwa kwa kuweka seli kutoka kwa mnyama halisi kwenye njia ya ukuaji ambayo inaruhusu kuzaliana. Mwanzilishi wa kampuni hiyo ambaye ni raia wa Marekani Josh Tetrick anasema nyama hiyo haina matatizo yoyote ya kiafya na pia inakubalika kuliko kuku anayezalishwa kawaida. Mwandishi wa BBC huko Singapore anasema uamuzi wa mdhibiti huyo huenda ukawavutia washindani wengine kuzalisha nyama kama hizo na inaweza kusababisha nchi zingine kuidhinisha bidhaa hiyo. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Singapore imeisafishia njia nyeupe kampuni hiyo ya Kimarekani ya Eat Just kuuza vifaa vya maabara ya kuzalishia nyama ya kuku ya kimaabara na kuanza uzalishaji mara moja, huku kampuni hiyo ikijinasibu kwamba ni ya kwanza duniani kwa kutoa nyama hiyo ambayo haitokani na wanyama. Kweli duniani kuna mambo. Nyama hizo zinatarajiwa kuuzwa kwa bei sawa na bei ya kuku wa hali ya juu mara mauzo hayo yatakapozinduliwa rasmi katika mikahawa ya Singapore hivi karibuni, amesisitiza mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa kampuni hiyo Josh Tetrick. Mahitaji haya mapya ya nyama za aina hii zinazozalishwa katika maabara yanakuja kutokana na kile kinachodaiwa kuwa na wasiwasi na afya ya wanyama na mazingira yao, ambapo wanadai nyama hizo za kimaabara ni rahisi kudhibiti usalama wake kiafya. Kumekuwa na ongezeko la vyakula vyenye utata katika baadhi ya maduka makubwa, yani supermarkets, lakini ujio wa nyama hizi za kutengenezwa maabara kutokana na seli za wanyama ambazo zinajizalisha zenyewe na kuwa nyama nyingi ndo kwanza umeanza huko Singapore. Singapore, mji wenye idadi ya watu takriban milioni 5.7 kwa sasa, uzalishaji wa 10% tu wa chakula cha ndani ndio uliofikiwa hivi sasa, huku kukiwa na mpango wa kuongeza uzalishaji katika muongo ujao, ambapo ongezeko hilo wanalolitaraji ni pamoja na vyakula vinavyotokana na mbinu za kiteknolojia. Mamlaka ya chakula ya Singapore inasema kwamba imejiridhisha baada ya kupitia hatua za utengenezaji nyama hizo na kuchunguza usalama wake na kisha wakaamua kutoa kibali. Kampuni hii ya Eat Just iliyoanzishwa mwaka 2011 inasema imekuwa na uwekezaji mkubwa kutokana na tajiri Li Ka-shing na Temasek ambao wamekuwa ni miongoni mwa watu waliowapa msaada mkubwa wa uwekezaji na ukuaji wa kampuni yao, na uzalishaji wao umefikia dola milioni 300 tangu kuanzishwa kwake. Leonard Mubali, BBC.
Nam basi, nashangaa sana hii nyama Regina, itakuwa ya rangi ipi?
Si nyama ya kuku, nyama ya kuku vile utavyotaka wewe, chaguo ni la kwako.
Utaikaranga, hii itakuwa ngumu, lakini wacha ifike.
Hapana, ushaambiwa haina matatizo. Mbunifu amejipinda, ametengeneza ubunifu. Utakaanga, utachemsha, utakunywa supu. Hii hali yako Sheikh.
Sasa baadaye tutasikia kuna mmea fulani ama tunda fulani kwenye maabara, lakini tuachane na hayo kwanza.
Abe.
Uingereza imekuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kuidhinisha utumiaji mkubwa wa chanjo ya korona iliyotengenezwa na kampuni ya Pfizer na BioNTech. Mdhibiti wa Uingereza amesema ameridhika na swala hilo. Hebu tupate taarifa kamili hapo na Faith Sudi.
Siku chache zijazo, chanjo hii itaanza kutolewa kwa watu wenye uhitaji zaidi kama wazee ambao wanaishi kwenye makazi maalum. Uingereza tayari imeagiza chanjo milioni 40 ambazo zinatosha kuwafikia watu milioni 20. Kwa kuanzia, karibu chanjo milioni 10 zitapatikana katika siku za hivi karibuni, huku chanjo 800,000 zikitangulia katika siku chache zijazo. Hii ni chanjo ya kwanza kabisa kuwahi kuzinduliwa na kufikia malengo kwa muda wa miezi 10 pekee, kinyume na kawaida ambapo mchakato kama huu huchukua mpaka miaka 10. Chanjo kwa watu wenye umri wa miaka zaidi ya 50 na watu wenye umri mdogo wanaoishi na hali tofauti za kiafya itafanyika wakati vipimo vingine vitapatikana mwaka 2021. Chanjo hiyo itatolewa mara mbili kwa mtu mmoja na kwa njia ya sindano. Sindano ya pili ambayo inachukuliwa kuwa nyongeza itachomwa baada ya siku 21.
Viongozi waandamizi wa afya nchini humo Matt Hancock aliandika ujumbe kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba ahueni inakaribia na akaiambia BBC kuwa wananchi watajulishwa na NHS ni wakati gani wa kupata chanjo hiyo. Mkurugenzi mkuu wa huduma za afya wa nchi hiyo Sir Simon Stevens kwa upande wake alisema kuwa idara hiyo inapanga kampeni kubwa ya chanjo kuwahi kushuhudiwa katika historia ya taifa hilo. Tayari zaidi ya hospitali 50 na vituo vya kupeana chanjo vimetengwa kwa ajili ya zoezi hilo. Ingawa shughuli za kutoa chanjo zinaweza kuanza, wataalamu wanasema kwamba bado watu wanastahili kujihadhari na kufuata maagizo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Kuna chanjo zingine ambazo pia huenda zitaidhinishwa hivi karibuni nchini Uingereza, moja ikiwa kutoka Moderna ambayo inafanana kiasi na Pfizer na inatoa kinga sawia. Urusi imekuwa ikitumia chanjo kwa jina Sputnik. Vilevile jeshi la China limeidhinisha chanjo ingine ambayo imetengenezwa na CanSino Biologics. Chanjo hizi zote zinafanya kazi sawia na ile ya chuo kikuu cha Oxford.
Ni saa 1:15 Afrika Mashariki, 12:15 kwa Afrika ya Kati. Miongoni mwa taarifa kuu jioni ya leo ni pamoja na serikali ya Tanzania kukanusha tuhuma za kwamba jeshi la nchi hiyo limehusika kuwatesa na kuwanyanyasa wahamiaji wa Burundi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Naye mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NAP Robert Kyagulanyi almaarufu kama Bobi Wine ataanza tena kampeni zake za uchaguzi kesho baada ya kuwasilisha malalamiko yake kwa tume ya uchaguzi nchini humo hivi leo. Hii ni DirayaDunia.
Na basi ikiwa unaungana nasi hivi sasa, unaendelea kusikiliza matangazo ya DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni hii uko nami Ann Ngugi na mwenzangu ni Regina Mziwanda. Tukisonga mbele ni kwamba ni mtangazaji wa redio mashuhuri nchini Kenya, jina lake ni Jahmby Koikai. Lakini miaka kadhaa iliyopita mwanadada huyu alijitokeza hadharani na kusema anaugua ugonjwa wa endometriosis, ugonjwa unaoathiri wanawake wakati wanapokuwa na hedhi. Jahmby Koikai ambaye amefanyiwa upasuaji mara 21 anakiri kuwa nusura akate tamaa akiwa hospitalini kutokana na uchungu na masaibu yake. Tulizungumza naye katika makala ya Waridi wa BBC.
Mwaka wa 2015 nikaanza kukohoa tu. Nikipanda stairs nakatikiwa na hewa, nikipanda ngazi nakatikiwa na hewa, nikitembea nakatikiwa na hewa, nikizungumza hivi siwezi maliza sentensi moja bila katikiwa na hewa. Nilidhani ni homa, lakini haikuwa homa. So mamangu akanipeleka hospitalini, nikafanyiwa x-ray, daktari akaja akasema mapafu yangu yamecollapse. Ikawa ni lazima nifanyiwe upasuaji, nikaenda kufanyiwa upasuaji, lakini daktari hakujua kiini cha mapafu kucollapse ni nini. So kila mwezi nikipata hedhi kuanzia mwaka wa 2015 ilikuwa ni kila mwezi nikipata hedhi mapafu yana collapse kila mwezi. So nikawa naenda hospitalini kufanyiwa upasuaji, ikabidi tukaweza kuchangisha. So nikiwa kwenye runinga nikichangisha, nikiomba usaidizi, nikaongelea uchungu naopitia na vile ambavyo nakohoa na kila mwezi, mapafu yangu yana collapse. Sasa kuna msichana mmoja alikuwa anatazama runinga ama anatazama hicho kipindi, akaniandikia akaniambia niende nione gynecologist wake, na akaweza kuniambia kwamba pia anapitia uchungu kama huo na mapafu pia amekuwa akicollapse. Akaniambia huo ni ugonjwa unajulikana kama endometriosis, na ikifika kwenye ugonjwa huu ukishafika kwenye mapafu unajulikana kama thoracic endometriosis. So nikawa nimeshangaa sana kwa vile ambavyo ni vipi hedhi na mapafu yanashikanaje ama yanaambatanaje, unaona. So nikaweza kwenda kuona ule gynecologist, na kwa kweli akanipima na nikafanyia upasuaji unajulikana kama laparoscopy, nikapatikana niko na endometriosis kwenye mapafu na pia kwenye uterus. Na ilikuwa pia ugonjwa huo ulikuwa ushakula mpaka appendix yangu, na ilikuwa ugonjwa ulikuwa umeniharibu sana. So daktari yule nilimwona akaniambia, tayari nishafanyia upasuaji, nilikuwa nimefanyia upasuaji mara 18. Akaniambia sasa hakuna kitu anaweza fanya Kenya kwa sababu hakuna wataalamu wa huo ugonjwa Kenya, ama katika Afrika yote hakuna wataalamu wa ugonjwa huo, so lazima niende Marekani.
Basi nikajikakamua, tukaweza kuchangisha pesa Kenya, alafu tukaenda hospitalini mimi na mamangu mwaka wa 2018, nikafanyiwa upasuaji mara 3 na nikaweza kukua hospitalini huko, nikiendelea na matibabu hadi na nikarudi nyumbani mwaka 2019 baada ya kupitia upasuaji mara 21. Nilisaidika sana na nashukuru Mungu na nashukuru watu wote ambao waliweza kunisaidia na kutembea na mimi katika safari hii. Na naweza sema mimi sasa niko sawa, sijapata mapafu yangu hajaikuwa na shida, isipokuwa tu ni vile baridi, wakati ambapo kuna baridi kidogo kidogo nakuwa na discomfort ya misuli, lakini hiyo ni kawaida. But kwa kweli muhimu sana ni tuweze kufundisha umma kuhusiana na ugonjwa huu, na pia serikali zetu ziweze kupeleka madaktari kwa hawa wataalam ili waweze kufundishwa zaidi kuhusu ugonjwa huu, wakarudi nyumbani waje kutusaidia, kwa sababu mmoja kati ya wanawake 10 wanaugua ugonjwa wa endometriosis. So kwa sasa wataalamu wengine tunazidi kufanya kazi nao ili tuwezeshe wanawake wengine ambao wanaugua wapate usaidizi.
Naam, wataalam wa afya.
Kai hapo.
Naam.
Shukrani. Endelea Regina.
Kwa mengi na undani zaidi kuhusu ugonjwa huo wa endometriosis, sema simulizi iko kwenye ukurasa wetu wa bbcswahili.com na pia utatazama kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambapo Angugi alisimuliwa masaibu ya huyo bibi ambaye alikuwa anazungumza naye katika waridi wa BBC. Zaidi ya yote, wataalamu wa afya ya uzazi wanasema kwa kila wanawake 10, wawili kati yao huwa na hali hiyo ya endometriosis. Je, hali hii inahusu nini? Inasababishwa na nini? Mwenzangu kama alivyotangulia Angugi alizungumza tena na daktari wa afya ya uzazi Eza El Kipuyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Ni ugonjwa ambao unawadhuru wanawake wengi wa kuanzia umri wa miaka 13 mpaka miaka 40 mpaka 45, na unahusisha seli au chembechembe zile ambazo zinatakiwa ziwepo ndani ya mfuko wa kizazi kutunga nje ya mfuko wa kizazi, ambazo zinaweza zikatunga mahali popote. Zinaweza zikatunga kwenye mirija ya kusafirishia mbegu za kike, zinaweza zikatunga kwenye mayai ovaries za wanawake, zinaweza zikatunga tumboni, zinaweza zikatunga mahali pengine popote, hata including kwenye moyo. Sometimes zinaweza zikatunga hata kwenye mapafu, hata kwenye ubongo. Ni tatizo ambalo zile seli especially tunaziita kwa Kiingereza endometrium zinatunga nje ya mfuko wa kizazi.
Na pengine hali hii inasababishwa na nini haswa?
Tatizo hili chanzo kamili bado hakijulikani, lakini kuna watu walijaribu kufanya utafiti kidogo kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha. Kwa mfano, kwa wakati mwingine hedhi badala ya kutoka kupitia mfuko wa kizazi kutoka nje, ile hedhi inarudi tena ndani. Kuna wengine pia walifikiria pia zile seli zinaweza zikahusishwa pia na kinga, kwamba kinga ya mtu inashindwa kutambua vizuri ya kwamba hizi seli sio seli za kawaida, basi zikazuiliwa kuendelea kuota. Mwisho wa siku zile seli zinaendelea kuota hata mahali pengine pia pa mwili.
Naam, daktari, pengine kina dada, wasichana, mabinti wanapaswa kuelewa nini kuhusiana na hali hii? Manake wengi katika jamii hudhania kwamba uchungu ni kawaida kwa mwanamke kuwa na uchungu wakati wa hedhi, ilhali inaweza kwamba kuwa mwanamke huyu anapitia hali hii ya endometriosis na asijue.
Ni kweli wanawake wengi wanapata dalili tofauti wakati wa hedhi, maumivu yakiwa ni dalili mojawapo, lakini maumivu haya kwa wanawake ambao hawana endometriosis huwa yanakuwa sio makali sana, ndani ya siku moja siku mbili huwa yanakuwa yameisha. Lakini maumivu haya ya endometriosis huwa yanakuwa ni makali mno, na kwa hiyo wanawake wanapopata maumivu makali ndio dalili mojawapo makali, na hayo maumivu huwa yanakuja tu wakati wa hedhi. Baada ya hedhi maumivu nayo yanaisha mpaka mzunguko mwingine utakaporudi.
Na pengine matibabu ni yepi?
Matibabu ya kwanza ni njia ya kwanza ni kwa kutumia homono, ambazo homono hizi ni aidha kupunguza mzunguko ule au muda ule wa kupata hedhi ili asiweze kupata yale maumivu. Lakini pia kuna matibabu ya upasuaji.
Matibabu kamili ya tatizo hili la endometriosis, tunaenda tunaangalia, okay, kuna tatizo liko sehemu fulani, basi tunaweza tukachoma hizo seli, tunaita ablations au laser, au tukate kabisa lile eneo pamoja na hizo seli ambazo zinasababisha hayo maumivu ya namna hii.
Naam, Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba mwaka ujao ajenda yake kubwa itakuwa mabadiliko ya tabia nchi. Hivi leo kunafanyika mkutano mkubwa wa ngazi ya juu kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa watu wanaoishi katika mazingira hatarishi duniani. Fatuma Abdallah na taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasisitiza umuhimu wa tabia nchi kwa mataifa yote ulimwenguni. Anasisitiza ulimwengu unapaswa kuacha kufanya kile anachokiita vita vya kujua juu ya tabia nchi. Katika hotuba baadaye leo atatangaza rasmi kuwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa itakuwa lengo kuu la Umoja wa Mataifa mwaka ujao. Guterres ameonya kuwa ulimwengu utakabiliwa na maafa kama jitihada zitafanyika katika kupunguza uchafuzi wa mazingira.
Biodiversity is collapsing, deserts are spreading, oceans are choking with plastic waste, and apocalyptic fires and floods, cyclones and hurricanes are the new normal.
Bayoanuai inaporomoka, majangwa yanasambaa, bahari inasombwa na takataka za plastiki, mafuriko, vimbunga, vimbunga ni vimbunga kwa vimbunga, imekuwa ni hali mpya inayoanza kuzoeleka.
Biodiversity is collapsing, deserts are spreading, oceans are choking with plastic waste, and apocalyptic fires and floods, cyclones and hurricanes are the new normal.
Kwa upande wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, nalo linajiegemeza kuangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wakimbizi pamoja na wengine walio katika mazingira hatarishi duniani kote. Mshauri maalum wa UNHCR kuhusu mabadiliko ya tabia nchi Andrew Harper amesema dunia inapaswa kuchukua hatua kali zaidi, kwani mabadiliko ya tabia nchi huwezi kuyavalia barakoa.
Na basi, na je, wataalam wanasema nini kuhusiana na hali hiyo? Hapo awali nilizungumza na John Recha, mtaalamu wa hali ya anga kutoka Kenya.
Haya matendo ni yale yanayochangia uzalishaji wa gesi joto zinazochangia kuwepo kwa joto jingi duniani kwa ujumla. Mfano ni uzalishaji wa kawi ambao unaendelea kuongeza joto la carbon dioxide, pamoja na uchukuzi na viwanda, uzalishaji unaochangia kwa kiasi kikubwa sana hizo gesi joto kuweza kuwepo duniani.
Hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi imetajwa kuwa ya kutisha hasa katika maeneo mengi duniani. Kwa sasa hali iko vipi katika kanda ya Afrika Mashariki?
Kanda ya Afrika Mashariki huathiriwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tupo katika eneo la ikweta. Ni eneo ambalo mara nyingi huwa inakuwa na joto jingi zaidi ya maeneo mengine duniani kwa kawaida. Kwa hiyo sasa, jinsi joto imekuwa kubwa, hili joto limesababisha mwenendo wa upepo unaovuma kutoka baharini unaoleta mvua sehemu za bara kuwa inachukua mwenendo tofauti, inaelekea sehemu nyingine, na kwa hiyo kusababisha mvua inayonyesha katika misimu ambayo tumekuwa tukiizoea sasa inabadilika, na kwa hiyo inachelewa kunyesha sehemu zingine au inasita mapema, na wakati mwingine inapokuwa inanyesha kunakuwa na mvua nyingi zaidi inayochangia kuwepo kwa mafuriko.
Kuna athari yoyote ambayo imejitokeza hadi sasa katika mataifa yetu? Nazungumza kuhusu Afrika Mashariki na hata Afrika ya Kati, iliyosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndiyo, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, misimu ya mvua kwa wakati huu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kwamba mvua huanza ikiwa imechelewa kwa kama mwezi mmoja au zaidi, na mvua inasita ikiwa msimu unakatika mapema, na kwa hiyo ule wakati wa mimea kuwa shambani kwamba iweze kupata mvua ya kutosha umepungua. Kwa hiyo imesababisha kuzoroteka kwa mimea ikiwepo shambani, na tunapokuwa tunavuna wakati huu tunapata ya kwamba kwa kweli ile harvest ambayo inapatikana inakuwa ni kiasi kidogo.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Na wengi wengineo wanaendelea kusema kwamba hayo mabadiliko ya tabia nchi tafadhali yaje taratibu, maana tunategemea hayo mabadiliko, lakini vilevile tabia nchi tuweze kulima, kupanda, kuvuna na kadha wa kadha. Asante sana Ann Ngugi mwenzangu kutoka mjini Nairobi, mimi nikiwa mjini Dar es Salaam. Esther Luambano ndiye fundi wa mitambo, bila kumsahau Babu David Nkya, lakini msimamizi wa matangazo ni Yusuf Mazimu. Mimi ni Regina Mziwanda. Kesho asubuhi inshallah patakuwa na matangazo ya Amka na BBC. Tembelea tovuti ya BBC na hata ukurasa wetu wa Facebook kwa taarifa zaidi.